Unaendelea kutazama taarifa kuu za Sema na Citizen. Karibu tena. Alipokula kiapo kama rais, Rais William Ruto aliahidi kuwa ndio kikomo cha visa vya watu kupotea kiholela humu nchini. Ila mwaka wa 2023 watu 15 wamedaiwa kupotea na hawajulikani waliko. Mojawapo ya visa hivyo ni kupotea kwake Zakaria Kamal Sufi, mshukiwa wa ugaidi aliyekamatwa mjini Mombasa mnamo tarehe 6 Septemba mwaka jana. Francis Mtalaki ana mengi zaidi.
Kwa zaidi ya miezi minne sasa, familia ya Zakaria Kamal Sufi imekuwa ikimsaka jamaa yao kila kona bila ya mafanikio. Kila taarifa wanazopokea zinawakata maini zaidi. Masaibu ya Zakaria yalianza mnamo Aprili mwaka jana alipokamatwa maeneo ya bustani la Mama Ngina na kufikishwa mbele ya mahakama ya Shanzu kwa tuhuma za kununua na kusafirisha vifaa vya kijeshi na vilipuzi vinavyoaminika kuwa ni vya kigaidi. Kamal aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 baada ya kusalia korokoroni kwa zaidi ya mwezi mmoja.
Mimi nilikuwa nikienda naye personally kwa ofisi ya ATPU every Monday tulikuwa tukisign. Sasa mwezi wa sita alitoka nje, alafu after mwezi mmoja akatekwa nyara, mpaka sasa hatujui pale yupo.
Kupitia video hii ya CCTV maeneo ya Posta, barabara ya Digo, mnamo Septemba 6 mwaka 2023, gari hili aina ya Toyota Wish linaonekana kuzuiliwa na magari mengine mawili kabla ya jamaa waliojihami kushuka na kumchukua Kamal na kutoweka naye. Hii ndio ilikuwa mara ya mwisho kwa familia kusema naye na kujua aliko jamaa yao. Familia hii inadai jamaa yao ni mweupe kama pamba na kuwa madai ya kuwa ni mmoja wa magaidi wa Al-Shabaab pamoja na kusafirisha kontena tatu za silaha ni za kumpaka tope.
Na kama kuna makosa, kuna mahakama, aletwe mahakama, apelekwe kwa njia ya sheria.
Kakake na familia wanadai tangu siku hiyo wamekuwa wakihangaika wakimtafuta jamaa yao bila ya mafanikio. Licha ya kuripoti kutoweka kwake katika kituo cha polisi cha Central, hakuna majibu uliyopokea. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yamedai kuna kile visa 13 vya watu kupotea kiholela, ikiwemo Zakaria, na mauaji zaidi ya 40 mwaka 2023.
And these are high numbers by any means. It means that the situation is not improving and we have to do something to make sure that the country is safe again.
Na hatutanyamaza, tutafata na njia zote za kisheria, hata kama ni kwenda international, tutalobi na njia zote. Wale wanahusika na masuala haya wachukuliwe hatua za kisheria.
So our security agencies have a hostile approach to dealing with terror suspects. And we have seen in other jurisdictions, sometimes a human approach helps because you get to reform most of these terror suspects.
Baadhi ya matukio ambayo serikali ya Kenya Kwanza itahitaji kujibu maswali ni kutoweka kwa mwanablogu Daniel Muthiani kutoka Meru na kisha mwili wake kupatikana. Familia hadi sasa inasubiri majibu pamoja na kizaazaa cha Anjiri, mfanyabiashara aliyetoweka na kuzuka akiwa na simulizi yaliyopitia wakati wa kutoweka kwake. Francis Mtalaki, Ringa Citizen.